Moja ya kitu ambacho kilikuwa very expected na matarajio ya watu wengi sana kuhusiana na tuzo za Trace ambazo zimefanyika jana visiwani Zanzibar ni kuona Diamond Platnumz na Harmonize wakicelebrate pamoja na wakionekana sehemu tofauti tofauti wakiwa wana vibe. Mapema kabisa mchana, Harmonize alifanya kitu kimoja ambacho kilikuwa kimeenda sana viral kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuweza kushangaa kwamba Diamond Platnumz amefikaje na hizi gari zote Zanzibar. Ni moja ya kitu ambacho of course kilikuwa kimeenda viral kinoma noma, lakini pia ilifika time ya kuweza kuperform na kila mmoja alipanda kwa wakati wake stejini, alifanya show ambayo of course ilikuwa heavy sana. Kwa upande wa Harmonize aliingia na kufanya shows. Wakati anafanya show Diamond Platnumz alikuwa pia akimtazama Harmonize akiwa anafanya hiyo show, na of course alikuwa very excited kuona show inafanyika na Harmonize, na ilikuwa ni moment ambayo of course kila mtu alikuwa anategemea kuona ikitokea. Tazama hiki kipande ambacho Harmonize alikuwa na vibe, Diamond Platnumz alikuwa na vibe mara baada ya Harmonize alipokuwa anafanya show yake usiku wa Trace. So by the way, ilikuwa ni show kwake Harmonize alipokuwa akiperform, Diamond Platnumz alionyesha reaction fulani vya kuweza kuenjoy of course muziki mzuri ambao ulikuwa unafanyiwa pale na Harmonize. Lakini pia kwa upande wake bana Harmonize na yenyewe alikuwa na shout out na kuonyesha upendo kwenye ngoma ya kwake bana Diamond Platnumz alipokuwa akiperform ile ngoma ya Komasava. So that is kuhusiana na issue zima za Trace ambazo zimekuwa zikiendelea usiku wa jana. Lakini mara baada ya kuweza kukamilika kwa show hizo, wote wawili bana walikutana maeneo fulani baada ya kuweza kutamatika kwa show hizo, huku kila mmoja akimwangalia mwenzake alipokuwa jukwaani. Moja ya kitu kilichokuwa very excited kikiwa kinasubiriwa kinoma na mashabiki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania. Of course, hii ni video ambayo ilimkutanisha Harmonize na Diamond. Itazame the way ilivyokuwa wana vibe.
Yaani kama Trace ni yangu.
Nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Yaani kama Trace ni yangu.
Nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.